Yes, bana ni aje, mimi naitwa Mchaga OG kutokea Wasafi TV, Wasafi Digital, Wasafi News. Nikukumbushe kwamba mimi nimevalishwa na kupendezeshwa na Young Master Class kutoka kipande cha Kariakoo, lakini kwenye unyama wa raba unaweza kupata raba kali kutoka pale kwa David Sportswear, yeye ndo amenipendezesha. Pale pale Kariakoo, mtaa wa Msimbazi B mkabala na msikiti wa Idrisa, unaweza kaenda pale alafu ukachukua raba zako kali, alafu ukapoa kinyamwezi. Leo niko na moja kati ya madancers wakubwa sana, dancer wakubwa sana kutokea WCB Wasafi, na wengi wamekuwa hawajajua kazi yake, labda sijui kutokana na namna ambavyo yeye anajiweka, lakini leo tutapiga naye mastori kujua vitu vingi sana kuhusiana na yeye. Tuko na Bajuni kutokea WCB Wasafi. Nakuaje mzee wangu?
Fresh bro.
Poa.
Poa kabisa.
Bwana umepoa sana mzee wangu.
Shukrani.
Nakubali. Abajuni ni moja kati ya madansa ambao wanatokea WCB Wasafi na wanafanya kazi kwa ukaribu sana na Diamond Platnumz. Lakini kwa upande mwingine Mose Iyobo ndio ameonekana kama ni dansa ambaye anaonekana sana WCB Wasafi. Yani kwa watu wamekuwa wakimtambua sana kuliko dancers wengine. Though Abajuni kuna vitu vikubwa ambavyo anavifanya nyuma ya kamera watu hawavifahamu. Ni kwa nini Abajuni ameamua kujiweka low sana nyuma nyuma, yani kama vile hayuko sana mbele kwenye mitandao ile kuzungumziwa kama namna ambavyo labda Mose Iyobo amejiweka? Ni kwamba Abajuni anaogopa mitandao au yeye ameamua tu kuishi kwenye low key? Yani kwa nini imekuwa hivyo?
No, ni aina ya maisha ambayo kila mtu anachagua kuishi. Mose Iyobo kuna kitu alijijengea, ndio maana mfano mwana leo Mose yupo pale. Na pia mimi kuna challenge ambayo life yangu niliyopitia, naona mimi niko hivi. Kwa hiyo ni kila mtu ambaye anachagua aishi vipi. Yeah.
Wewe upendi zile masuala za mitandao mitandao nini, labda leo sijui umetoka na star huyu, uko na star huyu.
No. Mimi sipendi mambo hizo.
Mimi natamani pia kufahamu, tumekuwa na muda mrefu sana Abajuni ukiwa chini ya WCB as a dancer. Labda mpaka sasa hivi kwa haraka haraka tukipiga hesabu, Abajuni ana muda gani au ana miaka mingapi tangu akiwa WCB, yani tangu yuko chini ya WCB?
Na miaka 7 mpaka sasa.
Wewe na Diamond mlianza mwaka gani kama ukiwa unakumbuka?
2014.
14. Na ilikuwaje sasa mpaka tukamwona Abajuni sasa hivi yuko WCB? Yaani connection ya Abajuni kuwa WCB ilikuwaje?
Connection ni Mose na Dumi. Ndio nipo connection mpaka leo niko hapa. Yeah, kwa respect kwa brother. Yeah.
Ilikuwa rahisi Simba kukubali na kusema kwamba okay bwana, basi njoo Abajuni tufanye kazi pamoja? Yaani ilikuwaje? Natamani kusikia story kidogo. Ilikuwaje mpaka Simba akakubali akasema kwamba yes bwana, huyu mwana anajua Mose na Dumi, ngoja tufanye naye kazi?
Ni story kwa kifupi ilikuwa ni ilitoka nyimbo ya mdogo mdogo. So ilitoka video official ikawa ifanywe mdogo mdogo dance video. So ilikuwa inahitaji dancers wengi kidogo. Kwa hiyo mimi nilikuja kwenye kushiriki moja wapo ya issue. Lakini nilivyokuja nikakuta pia kuna show ambayo iko Mwanza inahitajika kidogo waongeze watu ili iwe nguvu kidogo. Kwa hiyo kuna alikuwa ni Zungu ambaye alishafanya interview akapita. Kwa hiyo kuna mtu mwingine alipita kwenye interview lakini sasa akawatokea mazoezini. Yeah. Before hapo nilikuwa na plan za kimaisha kwenye kwamba nilishapiga hela zangu nilimake. Kwa hiyo nikasema kwamba ngoja nidunduze kitenge vimeo vya mwisho hivi alafu niende South Africa kutafuta maisha. Nilivyokuja kwenye hiyo issue nikamwambia Dumi kwamba sawa nimekuja kwenye issue hii lakini kwa nini usinifanye mpango nipige na hichi kimeo hichi, lakini plan yangu kwamba nijazie, of course ni yani nipige nijazie kwenye hela yangu mimi niende South Africa kutafuta maisha.
Yaani upige na ile show ya Mwanza. Twende South Africa.
Akaniambia hamna neno, ongea na Mose kwanza. Kweli nikamwita bro Mose, ngama Mose, hebu nifanye mpango nipige kazi bwana ili nipate hela. Lakini ilikuwa sio ya moja kwa moja, yani mimi kwamba nipige kimeo niamsha.
Utembee.
Lakini Mungu alivyojalia tukaenda Mwanza tukafanya show. Kwenye kufanya show jamaa akapenda kwa sisi tuliongezwa tulichokifanya, ndio ilikawa ni njia moja wapo ambayo nilipopita. Lakini japo tulipokuwa mazoezini aliniuliza swali kwamba je, huyu mleleta anajua?
Simba we.
Kwa sababu ulikuwa muda mchache, yani kwamba nishike nyimbo karibia 15 ndani ya siku moja, asubuhi tusafiri kuelekea Mwanza. Yeah. Mimi imani yangu akiniuliza vile nasema yeah, najua bro. Na wale wengine walikuwa wananipa backup Mose Dumi kwamba jamaa anajua mshikaji fresh hivi hivi. Wakampa background yangu kwamba bwana alishafanya kwenye group hizi, alishafanya hivi hivi na clip zangu. Nikamwambia okay. Yeah.
Kwa pale ukaenda Mwanza kupiga show.
Mimi napiga show. Nakumbuka alikuwa mkubwa wa Fela ndo alisema kwamba vijana wanafaa sio ache. Ndio neno siwezi kulisahau. Yeah.
Okay.
Sasa baada ya pale, baada ya kuwa na plan sasa kwamba okay, mimi napiga hichi kimeo changu cha Mwanza, najazilizia nauli yangu mtonyo na tembe zangu South Africa. Baada ya pale kupiga show ya Mwanza, tupe sasa story iliendeleaje? Uliamua kwenda South Africa tena au ndo pale ukakata? Yaani nini ulisukumwa na nini mpaka ukasema ah, mimi South Africa tena basi labda?
Ya, baada ya show tulirudi Dar. Baada ya kurudi Dar tulikaa kama siku mbili tatu, tukaambiwa kwamba tutawastua, kuna uwezekano kukaa kuna show nyingine Mwembe Yanga. Kwa hiyo tutawapa jibu. Yeah. Kwa hiyo tulipofanya show ya Mwembe Yanga, nakumbuka ndo ilikuwa ni show yangu ambayo malipo ya Mwanza ilikuwa chini kidogo. Lakini kwenye show yangu hiyo naweza kusema ndo ya kwanza kulipwa mpunga mrefu, ilikuwa 200,000 kwa kipindi hicho. Sasa nilikuwa show za 50,000, 25, 30 za kuungaunga. Kwa hiyo nilipopewa 200,000 nikauliza, bwana vipi mchele wangu peke yangu au na Zungu tunagawana? Akaniambia huo wako peke yako na Zungu mchele wake wapo. Akasema da, sasa hapo tena utaenda South kufanya nini? Sasa ngaona hii ngoma mbona kama kuna kitu hapo, kwa sababu South ni maisha, pia hapa kubaki hapa ni maisha, kwa sababu nilikuwa naelekea kwenye kupata ajira ambayo inanikizi mahitaji yangu mimi pamoja na familia yangu. Yeah. Kwa hiyo nilipolipwa vile, sasa nikaanza taratibu kupunguza mawazo sasa kwenda kule, kwa maana mbona kama niko sehemu sahihi hapa. Nikamuuliza Dumi, vipi? Tupo official au ndo hivi unga unga? Akasema hem, ngoja turudi leo kwa Simba, kipindi hicho nakaa Sinza. Turudi afu tuone jamaa atasemaje. Kweli jamaa akatuita hadi chumbani kwake, kumbuka akatuambia bwana, napenda mnachofanya dogo zangu, naomba tufanye kazi pamoja. Kwanza leo ni official dancers wangu. Kwa kama hamna passport, tufight mpate passport ili pia mpate safari za nje. Yeah.
Safi sana. Umefanya kazi sana na Diamond kwa ukaribu mpaka sasa unaendelea kufanya naye kazi na muda mrefu kwenye kazi tangu kwa mwaka 2014 kama ambavyo umesema. Diamond ni msanii wa aina gani hasa kwenye kazi na namna ambavyo ana treat dancers wake, anavyo treat?
Naweza kumzungumzia kwa aina mbili. Aina ya kwanza ni jamaa mmoja ambaye roho yake Mwenyezi Mungu ambless sana, ni Mnyamwezi sana. Nikisema hivyo ni namaanisha. Pili, ni mtu ambaye yuko serious mno kwenye kazi yake. Yaani anakazia sana kwenye kitu chake, msikilize umasiara. Yaani ni mtu ambaye yuko serious na anachokifanya, na mtu ambaye ukiwa uko serious na unachokifanya lazima mtagombana na mwezi kufika. Na mpaka leo hii tupo naye, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Katuvumilia mengi pia, tunakosea, tunapatia, lakini mtu ambaye yuko serious na kwenye kazi yake.
Upande wa pili, huo upande wa kwanza, wa pili.
No, ni wa pili. Wa kwanza nimezungumzia mazuri yake kwamba jamani, mtu ambaye Mnyamwezi sana ni mzungu, yani wa kiroho, mtu wa kujitoa sana kwenye maisha yetu sisi na watu wengine. Yeah, maisha ya pili ni huyo mtu ambaye yuko serious, ana focus na kazi yake, na anajua nini anachokifanya. Kwa hiyo kina tofauti na wao wanavyotaka, hamwezi kufika safari.
Kubali. Pia mimi natamani kufahamu kutoka kwako Haba Junior. Umefanya shows nyingi sana na Simba. Mimi natamani kujua show ipi ambayo ilikupa mtonyo mpaka ukasema da, katika shows, yani tupige mahesabu tangu umeingia WCB mwaka 2014 mpaka sasa hivi, ni show ipi ambayo ushawahi kupiga ukasema da, kweli mtonyo sasa hivi? Eh bwana, hii noma yani. Yaani show ukapiga mtonyo sikio mpaka ukasema da, mtonyo niliopiga leo ni noma.
Mimi na kikubwa nafurahia nikiona tour tu. Sio kishaona tour sijui Marekani, sijui zile tour, ukiona sijui tour sijui Europe, huo mtu mrefu kwa sababu ni unaunga unga show zile kwamba inakuwa pa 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 pa, kwa ukirudi unakuwa kidogo umepiga hatua. Kwa ukisikia hatua tu mimi ndo mtonyo wangu mrefu.
Na tua ndo pale tunapata mitonyo mirefu.
Of course.
Kumekuwa pia na stories kwamba dancers wa WCB ni watu ambao watu wa wanawake sana, kama hivyo wakishapiga hela kutoka kwenye mashows ni wanawake sana, unajua zile kula bata sana, kumwaga mahela sana, unajua na vitu vingine kama hivyo. Wengine wakaenda mbali zaidi na kusema kwamba ndio maana sometimes unakuta dancers sijui wa WCB hawaendelei, unakuta labda hawana gari, hawana nyumba, sijui nini na vitu kama hivyo. Kwako Haba Junior, wewe unazungumziaje ikiwa wewe ni mmoja wa madancers kutoka WCB?
Nizungumzie kwa upande wangu, nisizungumzie mtu mwingine kwa sababu sijui yeye naye amejiwekea malengo gani. Kwa mimi upande wangu, mi ndio maana sipendeki sana kuweka vitu vyangu kwenye media au kujitapa kwa maana kitu fulani, kwa sababu bado naamini bado, ila nikishafika kwamba nikitusua vitajieleza tu, ili ni inspire watu wengine kwamba kupitia talent yetu tunaweza tukafanikisha. Yeah. Kwa kuna vitu vingine na sipendi sana kuviweka wazi kwamba hichi namiliki hichi namiliki hichi. Of course kuna vitu ambavyo ukimiliki kama gari vitajionyesha, kwa sababu utakuwa unatembea na gari yako. Ukimiliki nyumba utakuwa unaishi kwako. Kwa hivyo vitu bado, lakini vikifika time vitaonekana tu, Bajui na gari, kitu fulani na gari, Bajui na hela, itaonekana Bajui na hela. Lakini sasa hivi bado. Yeah.
Pia Abajuni anafanya vitu vingi sana na vikubwa, na kwa sasa hivi Abajuni ni mmoja kati ya machoreographer wakubwa sana Tanzania, niseme hivyo. Mimi natamani kujua ngoma ambazo Abajuni labda maybe ni za Diamond ama za msanii yoyote ambaye Abajuni ameplay part kubwa sana kuwa choreographer, yani kutengeneza, kuandaa zile styles, steps.
Uzuri naweza nikazungumzia hapo, huwa mara nyingi nashirikiana sana baadhi ya dancers, kwa sababu mimi siwezi kusema nimesimamia sana, huwa sipendi kujisifia hicho kitu. Mimi mara nyingi napenda kushirikiana na idea za mtu mwingine. Kwa mfano tukapewa nyimbo hii fanyeni, kwa watoto mmoja atatoa idea yake. Mimi naweza nikashiriki kwenye chorus, au naweza nikashiriki kwenye kipande kitu kidogo kingine. Kwa hiyo inakuwa ni idea za watu wengi tofauti. Na kwenye kutengeneza nyimbo, nimetengeneza nyimbo nyingi tu ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania pia kupitia kampuni ya Zoom Extra. Yeah.
Hivi isha kutokea siku katika kazi zako wewe na boss wako Diamond Platnumz, siku kazingua yani ukafeli kinyama nyama, alafu akakumind akasema, yani akakumind, unajua zile. Kuna siku kama hiyo ambayo unaikumbuka labda?
Ya tulichelewa kuchukua passport ambao ilikuwa kama mida ya saa 10 tunabidi tuanze kusafiri kwenda Marekani kwenye show. Tulichelewa kuchukua passport mimi na Moze.
Wapi?
Ubalozi wa Marekani. Tulichelewa kuchukua passport asubuhi, yani ilikuwa ukichelewa pata wanaofuatilia passport za balozi yani za Marekani kuchukua visa wanajua kwamba tulichelewa dakika 5, lakini wakatuambia kwamba hatufungui tena, na tulijaribu kuomba kujielezea kitu kwamba hapana, na passport zetu zitatoka next week mje kufuata tena. Tukapanga tu tarehe nyingine kufuata. Alafu usiku tunasafiri. Kwa kabisa bro asafiri na Tonsa ikampelekea sasa kugharimu kodi ya madancers kule nini. Hiyo kitu tulimuuzi na tulitumai sana.
Aliomaidi sana.
Sana.
Sawa. Noma sana. Kumekuwa pia na stories ambazo kwamba madancers hawalipwi vizuri na watu wengi wamekuwa kama wakidharau career ya dancing na kwa watu kuchukulia poa, dancers tu ama dancers nini na nini. Yaani watu wamekuwa wakidharau career ya dancing. Nataka nisikie kwa upande wako Abajuni, kwa sababu wewe uko katika lebo ya WCB chini ya Diamond Platnumz, mtu ambaye ni msanii mkubwa na anafanya vizuri. Kwa upande wako, dancing inakulipa, imekupa maisha, unaizungumziaje kwenye masuala ya financial, kwa maana ya kwamba kifedha?
Kwa upande wangu mimi naweza kusema imefika 70% ya kunifanikisha maisha yangu, kwa sababu nilipotoka na hapa nilipo ni tofauti. Pia kupitia kampuni yangu mbali na dance inanifanikisha kufanya biashara zingine kwa urahisi kupitia ofisi yangu. Kwa hiyo sitaki kumshusha tamaa mtu mwingine au kumfanya dance inalipa bro. Inategemea tu wewe mwenyewe jinsi unavyojiweka, userious wako, umakini wako, kujiheshimu kwako, basi. Lakini dance inalipa. Kwa sababu pia kipindi mpaka unalipa kodi, unasomesha, unalisha familia, ndugu, wewe mwenyewe unajivisha. Kwa hiyo inalipa.
Mbali na Abajuni kuwa mtu wa low key sana, sio mtu wa kujionyesha mitandao, unajua zile ngendembwe ngendembwe fulani. Mwaka jana pia naona ulikuwa nominees kwenye tuzo za mwaka juzi, okay, Africa Entertainment Awards za USA, AEA USA, lakini ulikosa. This time around umeingia kwenye Afrima. Unafikiri ni kitu gani ambacho cha tofauti kabisa Abajuni anacho mpaka kimempelekea labda watu wale ambao wanatoa tuzo kubwa kama hizo za Afrima kuona kwamba kuna mchango wa Abajuni kwenye career dancing? Hebu ngoja tumchukue naye awe sehemu ya nominees.
Na kikubwa ni kama nilivyosema before, kwenye shows tunaona watu wengi na tunakutana na watu wengi, na ushafika sehemu kama zile, hata au Diamond pia anatuambiaga hivyo. Ukishaona una perform na mimi, lakini ukishafika kwenye show jitoe, fanya, unaonekana pia na watu wengi. Huwezi jua maisha yako yatafikia wapi au yatakutokea nini katika maisha yako. Lakini ukiwa mvivu basi life yako inakuwa hivyo hivyo hivyo, lakini ukijitoa pia unaonekana. Mimi moja wapo ya kuingia kwenye tuzo nilionekana kwenye New York, ilikuwa 2018, nilienda kwenye tour. Watu walipenda nilichokifanya, basi wakaniomba details zangu, nikawania tuzo na nikashinda. Mwaka jana nikaingia tena kwenye Afrima, watu pia sijui walinionea wapi au vipi, lakini kupitia yeye nikaonekana, nikawania, lakini sikushinda. Lakini mwaka huu tena akaona niingie tena, sijui kwa sababu gani. Ya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, you never know kama nitashinda au sitoshinda, ila kupitia Watanzania na sio Tanzania kunipiga kura, huenda nikaibua kidedea.
Kashinda.
Nakubali. Ni kitu gani ambacho hatukijui kwa Bajuni? Yaani hatukifahamu kabisa yani. Tunaishia tu kumuona na dance lakini hatukifahamu kuhusiana na Bajuni.
Mimi ni mfanyabiashara mdogo mdogo. Kuna vitu ambavyo vinaniingizia riziki ndogo ndogo pia.
Biashara gani mzee wangu?
Mimi nimewekeza sana kwa mke wangu, kwa wife kwenye biashara za anauza vilosheni, anauza perfume, ya, anapika chakula pia, ya biriani. Kwa siku za Ijumaa mnakaribishwa biriani. Mke wangu anauza biriani bwana. Yeah.
Nakubali. Sio kwamba umepigwa limbo hata mzee wangu miela yote pap kishapokea miela ya shondo kwa.
Kwa mimi misingi nilojekea kwamba mi sijasoma, sina elimu sana kifo, lakini Mwenyezi Mungu hajalia talent. Kwa hiyo mara nyingi nikipata pesa huwaga naweka gobaoni pale. Kwamba bwana wife tufanye kitu gani? Mke wangu kidogo amesoma. Yeah, amesoma afika hadi chuo. Kwa hiyo ni mtu ambaye huwa ananishauri kwamba tufanye hivi, tufanye hichi, tufanye hivi, tusue. Yeah, mimi naamini kwamba peke yangu siwezi kufanikisha. Kwa kupitia yeye kuna hatua fulani tunapiga.
Umeteuliwa kugombania tuzo za Afrima. Mimi nataka uambie chochote wa Tanzania, kama ni kukupigia kura, wakupigie kura, kama ni chochote ambacho tamani wa Tanzania wakufanyie, mashabiki zako, watu wanaokukubali, chochote kile cha kuambia Watanzania kupitia kamera hizi hapa za Wasafi TV.
Yeah, kikubwa mimi kuwaomba Watanzania na wasiokuwa Tanzania kwa sababu Uganda wapo, Kenya na Tanzania naweza kusema nawakilisha mimi. Kwa hiyo naomba tuweze kunipigia kura, na link nimeweka kwenye Instagram yangu pale, quick click utaenda moja kwa moja kwenye kipengele vya dance, utaona pale the best dancer Bajuni, jina langu pale limeandikwa Bajuni. Kwa hiyo na click pale kunivotia kwa wao ndio ushindi Tanzania. Ukishinda mimi ndo Tanzania imeshinda. Yeah.
Bwana fresh ndugu yangu Bajuni.
Shukrani brother.
Bwana, tulikuwa na Bajuni, moja kati ya dancers wakubwa sana kutokea WCB Wasafi. Kwa wale ambao hamkuwahi kupata nafasi ya kumfahamu Bajuni, nafikiri leo mtakuwa mmemfahamu, japo sio sana, ila kwa udogo mmeweza kumfahamu Bajuni. Mimi naitwa Mchaga OG, nikumbushe kwamba mimi nivalishwa na Young Master Class kutokea pale Kariakoo, lakini pia raba kali kutokea kwa David Sportswear Kariakoo, mtaa wa Msimbazi B, mkabala na msikiti wa Idrisa. Fika pale utakuta washikaji kibao, utapata raba kali pale, mavidonge ma Air Force One, ma Nike, ma Air Jordan, ma Versace, kila aina raba ambayo unahitaji utaipata pale. Lakini pia wana sandals kali, wana viatu vikali official. Ni wewe tu namna ambavyo unahitaji. Unaweza kunifollow kwenye Instagram account yangu @mchaga_OG, utakuwa umetisha. Nyuma ya kamera ni mwanangu kabisa Director Onesmo.